Hii ni Fumo 255 tukikupa hapa dondoo kuhusiana na mchezo unaoendelea nchini Misri katika jiji la Ismailia. Tunazungumzia Simba Sports Club, mchezo wa kirafiki huu, mchezo wa kwanza ambapo Simba anamkabili FC El QANAH katika mchezo huu ambapo mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe MVP wa Ivory Coast namzungumzia Jean Ahoua ameshapiga magoli mawili mpaka hivi sasa, mpira ukiwa unaendelea hapa Ismailia na Jean Ahoua akitupia magoli hayo katika dakika ya 14 ya mchezo na dakika ya 16. Idadi ya magoli mawili ya Jean Ahoua yanamfanya sasa MVP huyu kuonyesha kwamba ana thamani ya kuendelea kuaminiwa na kocha Fadlu Davids, lakini pia upo muhimu sasa wa kuwa katika kikosi cha kwanza cha kocha huyo Mwafrika Kusini. Ameuwasha kwelikweli Jean Ahoua, huwezi amini mchezo huu wa kirafiki, lakini Ahoua amekuwa akitakata kwelikweli, ni kama mtu ambaye alikuwa na nia ya kuonyesha alichonacho na kwa nini amesajiliwa kwa fedha nyingi sana na bilionea Mo Dewji kuitumikia rangi nyeupe na nyekundu, kwa maana wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Jean Ahoua ana uchungu na usongo kwelikweli katika mchezo huu, anaonyesha kiwango cha hali ya juu, ni kama vile anautamani mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 8 dhidi ya Young Africans, mchezo wa kombe lile linasema ngao ya jamii utakaopigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hakika Jean Ahoua amekiwasha kwelikweli katika mchezo huu. Utapigwa dakika 40 za kwanza, dakika 40 za pili na dakika 40 za tatu, kwa maana kwamba kwa sababu ni mchezo wa kirafiki utajumuisha jumla ya dakika takribani 120, kwa maana 40 43, ikiwa ni mchezo huu wa kirafiki. Kumbuka Simba wanacheza na El QANAH, mchezo huu ukiwa hapo Misri, na Jean Ahoua MVP huyu wa Ivory Coast ameshaanza kuonyesha uthubutu wa nini amesajiliwa na kwa nini unadhani Simba walimuona umuhimu wake mpaka dakika za kwanza 45 za kipindi cha kwanza, kwa maana dakika 40 za kwanza kabla ya kipindi cha pili tayari Simba walikuwa wanaongoza kwa jumla ya magoli mawili. Jean Ahoua dakika 16 na ya 14, wakati Fred Michael akiwa naye anatakata kuonyesha ana nia ya kupata matokeo mazuri ili aaminiwe kwa kocha huyu mpya. Lakini usisahau kwamba yupo SGR, SGR yupo humu ndani ya kikosi cha Simba ambaye usajili wake nao litakata na kuzungumzwa kwelikweli katika mchezo huu ambao Simba Sports Club wana kila sababu ya kuhitaji matokeo mazuri, pengine kuwaringishia watani zao Young Africans ambao hapo jana walichachafywa kwa jumla magoli 2-1 dhidi ya timu ya kutoka Ujerumani katika mchezo wa kirafiki pale nchini Afrika Kusini, ambapo Young Africans tarehe 28 watamenyana na Kaizer Chiefs katika mchezo wao wa pili. Na huu ni mchezo wa kwanza kwa Simba, kwa maana kwamba Simba Sports Club wanatarajia kucheza karibia michezo mitano ya kirafiki, na mchezo wa kwanza umeenda vizuri kwelikweli kwa Jean Ahoua. Lolote linaweza kutokea katika mchezo huu. Idadi ya magoli ni mengi kwelikweli nayaona, na hakika bila shaka hii ni timu ya daraja la pili. Hii timu inayocheza na Simba hapa ni timu ya daraja la pili. Kwa hiyo kama unavyojua wenzetu mafarao wa Misri wameendelea, kwa maana ligi yao imeendelea, ni ligi bora, na hivyo hata miundombinu yao ni miundombinu inayoruhusu mchezo wa mpira wa miguu kuchezwa, na hata timu zao namna zinavyokuwa zinasaka wachezaji wa kuwasajili, bila shaka huwa wanaangalia ubora wa hali ya juu na kupitia data na takwimu mbalimbali mpaka wanasajili wachezaji. Hivyo timu ya daraja la pili la nchini Misri kwa Tanzania ni kama timu ya ligi kuu hivi, unaweza ukaifananisha na kama timu ya KMC hivi, Singida, Big Star, nalinganisha humo Azamfc kidogo, ingawaje Azamfc ni kubwa dhidi ya timu hizi za daraja la pili. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Fumo 255, subscribe YouTube channel yetu, Instagram Fumo 255, kote tunapatikana huko.